Unaweza ukampigania mpenzi wako. Kwa mfano, umepata mpenzi wako, kuna mtu mwingine anamtaka. Unaweza ukampigania, na ukipata mpenzi wako akicheat, utafanya nini?
All I can tell y'all is that it's about to go down. He's like, what? I said, look, man, it's about to go down. Just be behind me when I walk in class. He said, all right, cool.
Yo, what's up everybody? Welcome back. This is Swift Media and of course my name is MJK, or you can call me Majoka MJK. Najua nimeanza kwa mbwembwe, inaitwa mbwembwe na kelele nyingi kwa sababu ya hii story ambayo tunazungumza. Cha kwanza, kama uko single, nataka uniambie loyalty test ni mzuri au sio poa. Kama hauko single, kama uko single, yeah? Kama hauko single basi pia uniambie vivyo hivyo, uniambie loyalty test iko sawa au haiko sawa. So kuna hii story ya loyalty test ambayo imekuwa ikitrend sana kwa muda ya wiki chache, miezi miwili mitatu hivi imepita. Story ambayo watu wamekuwa wana exchange simu, wanapima kama huyu mpenzi wangu ana cheat on me, lakini pia huyu mwingine kama ana cheat on me. So sana sana kile ambacho nimekuwa nikiona wengi wakifanya ni unapata couple labda wameenda pahali out. Kuna huyu dada ambaye anaitwa JNC or something ambaye anaenda kwa pahali ambapo watu wanafanya dating, wameenda out kujibamba na vitu kama hivyo, alafu anawaomba interview. Baadaye anafanya interview nao, anawaambia anataka kupima kama ni kweli mnapendana au hampendani. Sasa kile ambacho anachokifanya ni anachukua simu ya mwanaume anampa mwanamke, mwanamke anampa mwanaume simu yake, na basi kila mmoja anapitia zile chats ambazo wamechat kuona iwapo kuna huyu ana cheat on me, iwapo huyu mwingine he or she is cheating on me na vitu kama hivyo. Kingine ambacho nimekuwa nikiona wakifanya, kuna huyu dada mwingine ambaye anaitwa Biwatitu, yeah, ambaye pia nimeona amekuwa akifanya vivyo hivyo, na lakini yeye sasa yake imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu yeye mara nyingi naona anapiga simu, anatafuta mtu ambaye labda una mpenzi, unampigia simu, unamwambia niko na bebu wako hapa nini na nini, unamjua, unaweza ukamtaja jina na vitu kama hivyo, alafu inatokea kumbe yule mwanamke au yule mwanaume ametaja jina la mtu mwingine, kwa hiyo inakuja kutokea kwamba alikuwa ana cheat. So, nimekuja hapa kwa sababu watu wameniuliza sana kuhusiana na hii story. Cha kwanza ni waulize mtazamaji, unadhani hii loyalty test inaharibu mahusiano ya watu au haiharibu? Kwanza kuna moja niliona, du jamani, hey, watu ambao wako kwenye mahusiano, du jamani jamani jamani. Thank God mimi nipo single. So kuna nyingine ambayo niliona huyu JNC amefanya, watu walipatana kwa dating site. Jamaa alipata mrembo wake kwa dating site. Wamekuwa wakidate for 6 months, alafu ikatokea kwamba jamaa bado hajawahi kuuninstall ile app. Yule dada after kupata mwenzake ali uninstall, lakini yule jamaa bado app iko pale na anaendelea kuchat na watu wengine, na ikafikia pahali ambapo anaongea kuhusu short. Of course short waliokuwa wakiongelea kwa dating site ni ile short ambayo wengi mnaifahamu. By the way nilijulia hapo, sikuwa najua. So kumbe huyu jamaa amekuwa akizungumza na mwanadada kwa ile dating site. Kwa hiyo ikatokea kwamba ana cheat na ikakuwa ni hivyo, wakaachana. Wameachana kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyu ambaye aliyewaomba interview anaitwa Jensi, akawaambia ni aje tuone kama mna cheat. Ikatokea basi mwanaume ana makosa kubwa sana, na yule jamaa alikuwa lakini sio poa kucheat. Cha kwanza kucheat ni vibaya sana. Haya, nyingine ambayo niliona ni ya watu ambao wamekuwa katika mahusiano for 10 years. Ile ilikuwa nzuri sana kwa sababu ulikuwa unaona hata kila mmoja anajua password ya mwenzake, na baada ya kufanya ile interview ikatokea kwamba wako loyal na wanapendana sana. Nyingine ambayo niliona, hey, du jamani, watu wana cheat siku hizi. Ina maana kwamba Siku hizi hakuna mapenzi ya kweli au nini, mtazamaji? Ina maana kwamba ndio maana utapata watu wengi, mtu amekuwa gay na lesbian na vitu kama hivyo vinakuwa kwa sababu utapata kwamba watu wana cheat sana, Na pia watu wanauana sana kwenye mahusiano, of which sio kitu kizuri, au sio mtazamaji? So kuna nyingine ambayo niliona, jamaa alienda kwa alipiga biwa tetu sasa, akapigia dem ya jamaa fulani simu akamwambia niko hapa na bebu wako nini na nini, unaweza mwambia nini? So yule mwanadada akasema maneno yake ya mwisho vile ambavyo anapenda huyu jamaa na vitu kama hivyo, na basi akaambua muite jina lake. Yule dada aliita jina tofauti na yule mwanaume. The guy was so much disappointed. Jamaa alikuwa disappointed, alikuwa anasikia kulia kwa kiasi fulani ambacho amewekeza. Acha hata ni kunywa maji. Jamaa alikuwa so disappointed kwa sababu alikuwa ameinvest, amewekeza pale roho yake yote kwa yale mahusiano, alafu baadaye ikatokea kumbe kuna jamaa mwingine ambaye anatambuliwa kushinda yeye. Kwa nini basi inatokea hivyo? Sikuwahi fikiria kwamba labda nitasikia akina dada wana cheat. Ilikuwa mara nyingi ni wanaume ndio wanapatikana wakicheat, lakini nowadays unapata kwamba pia wanadada wana cheat. Okay, kwa upande wangu mimi hizi shows za loyalty test kwa upande wangu mimi naona ziishe. Kwa upande wako wewe mtazamaji unasemaje? Ziishe au ziendelee? Na unadhani zinaharibu au haziharibu? Na unadhani vile ambavyo watu wanafanya kucheat ni poa au sio poa? Mara nyingi utapata kwamba beshti yako ndiye anakula manzi yako. Meja aliimba huo wimbo. So kuna hii nyingine ambayo huyu JNC alifanya, ambayo jamaa fulani hivi ana cheat, lakini unajua ni ladies first. Kwa hiyo jamaa akachukua simu ya demu yake, aka go through, akaona kuna rafiki yao wa karibu ambaye amekuwa akichat chat na yule, kwa mfano mimi na rafiki yangu anajuana na demu wangu, wamekuwa wakichat na yeye, wanaongea, demu wangu anamwambia shot moja haiwezi nitosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuconvince yule jamaa kwamba huyu ni yule rafiki yako au rafiki yetu ambaye tulikuwa tunazungumza naye hivi vitu. Ni ngumu sana kumconvince. Kwa hiyo unapata siku hizi hakuna ile urafiki like una rafiki yako ambaye unamtambulisha kwa rafiki, unamtambulisha kwa mrembo wako, au unapata mrembo anatambulisha rafiki yake kwa chali yake. I have a friend of mine, sitamtaja jina, ni YouTuber pia mkubwa sana, ambaye alikuwa anashare na mimi story yake jinsi ambavyo alikuwa na rafiki yake dem, akamuintroduce kwa chali yake. Baada ya kumuintroduce kwa chali yake, alikuwa hata angeenda amwache chali yake na huyo rafiki yake wakiwa wamekaa, aende tu na ana hata hawezi akashuku chochote. Kumbe baadaye ikatokea kwamba yule chali yake wamekuwa wakifanya mapenzi na huyu rafiki ya udem kwa miezi, si eti mara moja au mara mbili. At least mara moja unaweza ukasema ni kimakosa, lakini mara mbili inakuwa sio rahisi kumwambia mtu eti ilifanyika kimakosa. Sasa ikatokea huyu jamaa anataka kuomba msamaha, yule dada akawa basi ana roho nyepesi sana kwa sababu ya mapenzi, akaamua wacha nilinde penzi na basi maisha yaendelee. Akamsamea, lakini baadaye unajua roho haiwezi ikarudi pahali ambapo ilipokuwa. Na ikatokea basi wameachana. Kwa hiyo unaona pia hii urafiki inakuwa inaharibu sana mahusiano ya watu. Kwa sababu unaona kilichomtokea huyu na tena huyu mwingine kilichomtokea. Okay. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vitu ambazo zimekuwa zikitokea kwa hizi loyalty tests. Nataka niangalie loyalty tests za hapa Kenya. Nimekuwa nikiona pia kuna watu ambao wameamua kuzifanya, wanaenda mpaka kule Nigeria. Niliona mwingine pia anampiga mwenzake kwa sababu ya kucheat.
Dada amekuwa akiwekeza pesa zake kwa huyu jamaa, kumbe jamaa naye amekuwa akicheat. Na akawa amepigana sana. Hiyo video ilikuwa imefanywa na JNC Loyalty Test ambao waliweka katika official channel yao, and by the way, hongera sana kwa channel yao ilivyoendelea kugrow. Nataka tutafanya live moja wiki ijayo. Iwapo basi unafuatilia, nataka wiki ijayo tutakuwa tunafanya live hapa Swift Media ya kuzungumza kuhusiana na loyalty test. Hii topic mniambie iko aje na unadhani ni vizuri inavyofanywa. Mtaniambia tu hapo kwenye sehemu ya comments na tuone inakuwaje. Tutaenda live, nita invite kila mmoja. Kama unataka kujoin live, weka namba yako ya WhatsApp hapo, basi nita create group ambayo nitawaweka nyinyi wote ili tujue tunafanyaje. So kuna hii ambayo walifanya na jamaa akapigwa na yule dem eti kwa sababu amekuwa akicheat. Nataka nisome comment nikizungumza kuhusiana na comment. Kuna jamaa, dada ambaye alikuja akacomment akasema, "Getting a girl like her isn't easy. In this Kenya of ours, she is a true soul that guy doesn't deserve her." So kilichofanyika hapa nimekuambia yule dada alikuwa anawekeza hela zake kwa huyu jamaa, ikatokea jamaa ana cheat. Unadhani huyu jamaa ana deserve kuwa na yule dada? Hebu niambieni. Na ndio maana basi utapata kwamba yule dada alikasirika na akaamua kumpiga mangumi mengi sana, eh? Out of anger. Benedict anasema I felt for the lady. Real is so rare. This dude I will regret for playing such a stunning lady. What goes around comes around. Okay. What goes around comes around. Anamaanisha nini? I don't know, man. Hebu niambieni jamani hapo kwenye sehemu ya comments. Mwingine hapa akasema, "We want ladies like that who is honest and can fight." Hebu jamani niambieni, unaweza ukampigania mpenzi wako? Kwa mfano umepata mpenzi wako, kuna mtu mwingine anamtaka. Unaweza ukampigania, na ukipata mpenzi wako akicheat, utafanya nini? What if today umempata mpenzi wako akicheat? Nadhani hiyo ndio itawekwa hapo kwa screen ili kila mmoja akuwe na comment. Uniambie, ukimpata mpenzi wako ana cheat, utafanyaje? Reaction yako itakuwaje? Nataka mnijibu hapo kwenye sehemu ya comments. Okay. Nyingine hapa mtu anasema, "I thank God I'm not in a relationship. I would have already start crying too bad." By the way, hizi loyalty test pia kuna rafiki yangu ambaye aliniambia after kuona vitu ambazo zinafanyika kwa mahusiano hawezi akadate. Aliniambia, "Mimi bro, mimi jamani, mimi siwezi. Yaani mimi siwezi kabisa hata na dawa kuingia kwenye mahusiano sasa hivi kwa sababu hakuna mapenzi kabisa." Nadhani kuna mapenzi, mtazamaji? Yule aliniambia kwamba yeye hawezi akaingia kwa mahusiano kwa sababu ya vile ambavyo watu wana cheat. Hebu niambieni jamani. Okay, Dennis anasema, "This was just an emotional boy should okay, hiyo ni taruka. Mwingine anasema okay, sitasoma zingine lakini uniambie, ukiwa unatoa hela zako kwa mpenzi wako alafu upate ana cheat, utafanyaje? Na ukimpata mpenzi wako ana cheat, yani umpate, utafanyaje? Kwa mfano umempata akichat messages ambazo hazikufurahishi kweli ujue, au kwa mfano umempata kwenye kitanda na mtu mwingine au akikiss, utafanyaje? Reaction yako ya kwanza itakuwaje? Niambieni hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nataka mniambie kama hizi loyalty tests zinajenga au zinabomoa. Kulingana na maoni yako ndio ambayo nitaenda nayo na niamue kama nitafanya hiyo live, ili kila mmoja aweze kujoin hii live na kutoa maoni yake kuhusiana na hizi mambo za drama na watu kuachana na vitu kama hizo ambazo zimekuwa zikifanyika. Lakini pia kuhusiana na vile ambavyo watu wamekuwa wakizifanya hizi loyalty test. Kuna wale ambao wanachukua simu, kuna wengine wanafanya vitu tofauti tofauti, wanapigiana. Uniambie unaichukuliaje na unadhani ni kitu kizuri, kinajenga au kinabomoa? Najua timu Mafisi utasema kwamba iishe bana, hawa watu wanabomoa mahusiano yetu jamani, kwa hiyo ni vizuri ikwishe. I don't know man, maoni yako ni yapi? Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao wameanza kuzifanya. Nimeona pia rafiki yangu Kioko ameanza pia kuzifanya.
Ni mwanaume, lakini wengi ambao walikuwa akizifanya ni wanawake, wanadada wenzetu ambao nimeona JNC, nimeona Buatetu, nimeona Gossip with Shiro, nimeona sasa Kioko pia ameanza kuzifanya. Nilikuwa nimeona pia rafiki yangu Janja la Mjini pia alikuwa ameanza kuzifanya, alifanya mbili alafu nikaona amewacha. Kwa hiyo I don't know iwapo ataendelea au atawachia hapo, lakini let's wait and see how it goes. Kwa hiyo uandike namba yako hapo iwapo utataka kujoin live ambayo tutaifanya next week. Utaweka namba yako ya WhatsApp hapo, nitakuwa na create group, lakini pia nitashare link ili kila mmoja ambaye angependa kujoin group aweze kujoin. Tutafanya hiyo live exclusive hapa Swift Media tupate kujua hii loyalty test inajenga au inabomoa, na unadhani wanavyoifanya iko fresh au haiko fresh. Kwa hiyo ni hayo kwa sasa, mtazamaji, utoe maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.